Mtazamaji wa Abedi TV, kama unavyoona hapo, hiyo ni kombe ambayo amepatwa mshindi huyo kachukua kombe hili. Brother, mambo vipi?
Shwari.
Nyeri.
Heri kabisa.
Jina nani?
Jina la kwangu au jina la timu Nelson.
Lako. Jina wewe brother.
Naitwa Rene Ima.
Kombe hii, kombe inasema nini?
Ni kombe la Espoir Sumu ide.
Ide. Ndio mmepewa sasa nafasi yenu leo, ndio mmekuwa kukabidhiwa kombe.
Hamna, tuna muda tuko nayo, kwa hiyo leo tumeona tu tukumbushie, maana tulikuwa tunamsubiri Arawani ili tuweze kufanya naye challenge ya kombe nyingine, kombe la mabingwa.
Hongera sana kwa kufanikiwa kupata kombe hili. Naona kombe la dhahabu kabisa.
Ndio, ni kombe la dhahabu hivi inaonyesha ubingwa wa Espoir.
Yeah.
Yeah.
Na hii ni Espoir team ya daraja la pili ambayo imechukua hapa nyuma tu, wamechukua kombe lao hili. Na leo waliamua waje kwenye uwanja ili kufanya challenge na R1 ambaye ameshachukua ubingwa wa daraja la kwanza kabisa. Na niko na wachezaji kabisa wa timu ya Espoir. Bibi, magumu gani au changamoto zipi ambazo mlikumbana nazo kwenye ligi nzima hii?
Na unajua kaka, changamoto huwa hazikosi kwenye ligi. Ya lazima mchezaji kama mchezaji, timu kama timu, kocha kama kocha, mashabiki kama mashabiki, lazima mkutane na changamoto kwenye ligi. Kwa changamoto zilikuwa nyingi, na kama unavyojua soka hapa kambini, ya kwa upande wa marefari, nyinyi wenyewe huwa mnaona ni kiasi gani ambavyo wao wanafinya timu fulani na zingine wao wanaziachia. Kwa hiyo changamoto kama hizo zilikuwa nyingi tu, lakini tulimshukuru Mungu, kila mechi tuliyocheza tulikuwa tunatoka na matokeo mazuri sana mpaka kufikia hatua ya kuweza kupata kombe letu.
Na hivi wewe ni mchezaji wa timu au shabiki au mwanakamati?
Mimi ni mchezaji wa timu, ni goalkeeper.
Namba ngapi? Goalkeeper. Goalkeeper wa timu ya Espoir ndio huyu. Kama ulikuwa hujamuona kabisa ndio huyu, ako na kombe yake hapa. Sasa aliyofanya ndio matokeo yake haya. Brother, mambo vipi?
Safi ndugu.
Shabiki, mchezaji, mwanakamati?
Mimi ni mchezaji.
Mchezaji. Namba ngapi?
Sasa winga.
Cha winga. Brother, wewe naona wewe ndio unatupia tupia kila kitu, unatupia kidogo unatupia.
Hamna, si unajua kawaida ya nani ya mchezo huwa ni sijui naweza nikaongeaje yani. Yeah.
Vipi kwenye ligi ambayo amechukua kombe, ulikuwa na magoli mangapi?
Mimi kwa upande wangu nimetoka tu na bao 4.
Bao 4.
Assist kama zote hizo ndio nimesema.
Assist kama zote. Winga lazima awe na vitu kama mambo kama na hayo.
Ya unajua kwenye mpira una mambo mengi. Mpira mambo mengi. Kwa siku ambayo Mungu amebless kabisa unaweza kuonekana vizuri. Licha kama mtu anaweza kuwa kwamba mchezaji huyu mchezaji hapa anaona anajituma sana, lakini kuna siku moja mbili tatu lazima utakuwa leo huyu jamaa amelalaje amemkaje. Na kwa hiyo kama hivyo ya.
Na vipi matumaini yako, mtazamo wako ni upi baada ya kuchukua kombe hii? Unafikiria nini kwa wakati wa ujao hapo?
Wakati ujao mimi naona kama vile mechi ni kipawa changu. Kwa hapa lazima mimi niendelee kufocus, kani mazoezi mpaka leo sijaacha. Kwa sababu tunapambana mazoezi pia kwa kusubiri hawa jamaa au wale wane wakichachukua kombe lazima tutakutana nao tena tuchuane nao tena pia. Sasa tukibweteka bila kufanya mazoezi huko itakuja kutukosti. Leo tunapambana tu ndugu yangu.
Vipi kwa daraja la kwanza likikuhitaji, timu yoyote ya daraja la kwanza ikikuhitaji, uko tayari namna gani?
Yaani kwa swala kama hilo, hilo ni swala watu wanapaswa waongee na viongozi. Kwa mimi sina cha kuongea.
Wewe kama mchezaji, mimi nimeshachukua kombe daraja la pili, lakini ninahitaji kuforward ili ni daraja la kwanza nifanye vizuri pia huko na niendelee mbele huko. Wewe unachukuliaje?
Sawa, unajua kila kitu kinaomba utaratibu, akiombi pupa. Mtu mchezaji ukiwa na pupa unaenda kuharibu hata ndoto zako, kwa sababu nikija kuzingatia hata mpira wachezaji wengine wa Ulaya kina Neymar nadhani ilikuwa hivyo. Alitumia pupa kutoka Barcelona kwenda kule PSG, leo yuko wapi? Hakuna alichokifanya. So itabidi kwanza mimi nitulie kwanza, kwa sababu mazoezi sijaacha. Napambana, wale makocha wanajua waniwekaje ili na mimi nipashe kufikia malengo yangu.
Vizuri sana brother, na ni kushukuru sana, niombe endelea na mazoezi mazuri ili ufanye. Wewe ndoto yako ni ipi hapa kambini? Sema baada ya mimi kukua kutoka daraja la pili, timu yoyote, timu fulani ikija naweza nikaondoka. Timu ipi hiyo?
Kuhusiana na timu hapa hapa na sina timu ambayo nishasema kwamba hii timu inapaswa kucheza, kwa sababu ukiangalia timu nyingi za leo hizi ambazo kwa daraja la kwanza, yani kabla ya shaka leo wachezaji yani. Kwa hapo ukisema kwamba mimi naweza kuwa na matamanio kuja kwenye timu fulani, bila kuja kuangalia, je, nikifika pale mimi kweli mimi yule jamaa nafasi yake haya atatoka ili mimi nibaki pale na kwani ni kazi. Kwa naona kwako ni focus kwanza hapa hapa ambapo nilipo, maana siku hatua dua ndugu yangu. Kwa Mungu akisema kwamba hapana jamaa anatakiwa sio pale. Mungu okay, hata ujishushe vipi, Mungu anainua mtu. Kwa hiyo napambana tu ndugu yangu. Yeah.
Bora goalkeeper naona ulifanya vizuri sana, na aliyechukua goalkeeper bora kwenye ligi ya daraja ya kwanza alikuwa wewe?
Alikuwa mimi.
Alikuwa wewe.
Hivi una tuzo ngapi za goalkeeper bora?
Hii ndo ya kwanza, japokuwa nina kombe mbili, lakini ndo tunzo ya kwanza.
Wewe umejisikiaje kabisa baada ya kuchukua tuzo ya goalkeeper bora?
Kwanza ni kitu cha kujivunia, maana kwenye performance hii ya ligi tulikuwa magolikipa wengi, lakini mpaka aje kutokea mimi nimeweza kuchukua nafasi, ni kitu cha kumshukuru Mungu na cha kujivunia, yani ni kitu cha kipekee sana. Kwa hiyo nimetamani sana kiendelee, ya kisiishie hapa, yani kiendelee.
Ya, hivi ni mchezaji gani ambaye ni winga ambao ukisema nikikumbana na hii timu ule mchezaji ananisumbua sana? Mfano timu ya Juventus na Real Madrid ikikutana, ule Buffon wakati wa zamani hapo, Buffon akimwona Ronaldo ndani anasema napambana na mtu hapo. Wewe ni mchezaji yupi ambaye kupambana naye timu ya daraja la pili hapa? Anasema ule jamaa namuogopa sana.
Daraja la pili. Sidhani, kwa sababu unajua mimi najiamini katika kiwango changu nilichonacho, najiamini sana. Kwa hiyo hakuna mchezaji yoyote ambaye anaweza katokea ya hata awe na performance nzuri kiasi gani, hata awe anacheza kiasi gani, awe anafanya kiasi gani, apige shuti za kiasi gani, mimi siwezi nikamwogopa, maana najiamini. Nikiwa golini najiamini.
Na timu ipi hapo unaweza tamani kuchezea huko sasa hivi hapa kambini?
Kwa timu siwezi nikachagua, ila timu yenyewe tu inaweza ikamtafuta mtu, kwa sababu kiwango cha mtu waga kinamtambulisha, na kadri ya vile unavyo perform na watu wanavyokuona wenyewe watakufuata wenyewe. Kwa hiyo kwa timu siwezi nikasema eti nichague timu fulani wala timu fulani, hamna.
Ya, ni kweli unaongea kitu ambacho kisichopingika kabisa. Na lakini pia mtu anaweza kuwa na timu ambayo ile timu inaweza ikijitokeza ile, basi naweza nikawaambia waongee na uongozi wangu, basi akachukua wakaenda kufanya makubaliano huko, nikaenda kwenye timu hiyo. Kuna timu ambayo labda unafikiriaga moyoni mwako ile ikijitokeza naweza nikaenda kwa urahisi tu, wakienda kwenye mikataba ya kumalizana, basi nitakuwa kwa urahisi naweza nikaenda. Timu gani hapo?
Timu ni nyingi kaka, timu ni nyingi. Kwa hiyo timu yoyote ambayo inaweza kujisikia tu, mlango uko wazi, wanaweza kafika, uongozi upo, wanaweza kaongea, wala sina shaka, maana nishatumikia timu yangu vizuri na naendelea kutumikia. Kwa siwezi nikakataa kutoka wala kutokutoka. Kwa hiyo ni jambo la uongozi, wakiridhia basi hiyo haina shida.
Hivi unafikiriaje uongozi wa Espoir ikisema kwamba tunaenda sisi kushiriki kwenye shirikisho, tuwaambie na sisi tupate daraja la kwanza, wewe unafikiriaje?
Sio mbaya, ni vizuri tu kwa sababu huku tuliko pia performance yetu ni nzuri. Hata kwenye mechi za Mikale tumekutana na timu za daraja la kwanza. Kuna timu ambazo pia tushazidai sana tu, sio chini ya goli moja wala mbili. Ya, kwa hiyo performance yetu ni nzuri tu hata kwenye mazoezi, japo hata kwenye ligi watu wanasema kwenye ligi hata kuna kitu kingine tofauti, lakini kitu kizuri hata kinaonekana huku mwanzo, nyota njema huonekana asubuhi. Kwa hiyo mazoezi yetu tunaamini hata kwenye ligi hivyo hivyo tunaweza tukafanya vizuri.
Brother, unawaambia nini wenzako wachezaji wa daraja la pili? Wewe unawaambia ni hao ambao wameshindwa, wamefeli, walisha njiani, wengine kwenye hatua mituano wakatoa, walitokea hapo, wengine kwenye hatua makundi. Wewe unawaambia nini hao watu kama?
Sawa, mimi kwa upande wangu mimi naweza nikawasihi sana wachezaji wenzangu wengi sana. Kikubwa kwanza wapende mazoezi. Maana hakuna kitu ambacho kinazidi mazoezi, kwa sababu wachezaji wengi sasa hivi wengi wako na feli kwa sababu akiona kwamba anachukua mpira anapiga danadana vizuri, huku akiona mashabiki wanamwambia dogo na dogo anaweza, anajikuta kwamba yeye amekuwa mbora zaidi, anashindwa hata kutekeleza, hata kocha anamwambia ile wala anamuelekeza nini. Kwa kikubwa watumie akili, yani kikubwa wadini na malengo yao. Mtu angalia ajua kwamba mimi ni mchezaji, natakiwa nipambane, nijue kwamba hapana, na mimi nifikie niwe kama fulani. Maana unajua kila mtu ana ndoto zake. Kuna mmoja wale ambao anafanya mazoezi ya njaa, anajua hapa nimeshiba sana, lazima niende kwa nifanye mazoezi nipunguze shiba, hao ndio wabaya. Lakini kikubwa kabisa wachezaji naweza nikawasihi kwa upande wao wajitume sana kwenye mazoezi na waachane na kiburi. Kiburi ni cha kwanza kuharibu kipaji cha mtu, hivyo tu.
Brother, kama goalkeeper, wewe unaambiaje ma goalkeeper wenzako ambao bado hawajafikia kwenye kiwango chako kuchukua kombe, lakini pia kuwa goalkeeper bora hapa kwetu, unawaambia nini?
Ya, mimi nawasihi tu ndugu zangu magolikipa wenzangu, katika uchezaji bana, kitu kimoja ambacho huwa kinaturudisha nyuma sana ni kiburi. Ya, unajua katika soka ukiweka kiburi lazima kiwango chako, hata ulikuwa na kiwango kiasi gani, lazima kitadidimia. Kwa hiyo wasi sana kiburi waache. Hata wewe golikipa namba moja kwenye timu yako usitie kiburi kwa wale wenzio ambao wanakufuata kwa nyuma. Kwa hiyo jitahidi sana, focus na mazoezi, maana mazoezi ndio kitu cha kwanza kwa mchezaji. Ni kama kwa nani, ni kama mwanajeshi, mazoezi yanafaa sana katika jeshi. Hivyo hivyo na sisi ni wanajeshi, maana tukiwa hapo uwanjani huwezi ukacheza kilele mara, hamna. Yaani mpira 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 kweli. Kwa hiyo ni washauri sana na niwape moyo Waendelee kufocus na mazoezi. Mazoezi ndio kila kitu, ndio kinachosababisha mtu afanye vizuri zaidi.
Wewe unachukuliaje wale ambao wanachukulia kwamba swala la dawa inasaidia sana? Wewe unasemaje kuhusiana na swala hilo? Kuliko mazoezi wao wanafocus na dawa.
Na unajua bana, dawa haiwezi kacheza pasipokuwa mchezaji. Ya maana mwambie aweke dawa hapo afu golini kusiwe mtu. Afu upige mpira lazima tutaingia. Kwa kikubwa mazoezi kwanza, dawa baadaye.
Ya brother, asante kwa muda wako, lakini pia mimi ningetamani kuigusa pia na mimi kombe. Jamani, mtazamaji wa Abedi TV jicho la nyumbani, na mimi kwa mara ya kwanza kabisa nimegusa kombe hili. Nina furaha sana kugusa kombe hii. Ni Espoir, timu ya IDE ambayo imefanya vizuri na nimechukua kombe daraja la pili. Nimefurahi sana kwa kugusa kombe na mimi. Jamani, kama hujawahi kugusa kombe, mimi nimegusa leo na nimefurahi sana kweli. Niko na nguli kabisa wachezaji wa Espoir wanafanya vizuri sana. Neno la mwisho brother, kwa mashabiki wako na mashabiki wa timu ya Espoir, unawaambia nini?
Sasa mimi kitu kimoja ambacho naweza nikawasihi sana wachezaji wale mashabiki ni wasi tu wazidi tu kwa pamoja nasi, si unajua mashabiki wasife moyo. Watu waamini tu kwa sababu sisi pia tunachokifanya tunafanya kwa sababu na wenyewe ili wasikatishe tamaa kwa kwenda kujishabikia. Unajua na afadhali mchezaji unatoka, unajua hivi natoka naingia uwanjani, najua hata watu naona natoka nyumbani nasema mtu anaharibu muda wake kwa sababu kuja kutizama wewe, sio jambo la kuchukulia utani. Kwa sisi tunawapenda mashabiki zetu na isitoshe tunapenda sana wazidi kuwa pamoja nasi na tutaendelea kufanya vizuri ili na wenyewe pia waendelee kuwa pamoja nasi kivyovyote vile. Hilo tu ndio swala mimi nitakuonyesha.
Ya Abedi TV jicho la nyumbani. Goalkeeper, unawaambiaje mashabiki wa timu ya Espoir lakini pia wanasoka wa kambini Nyarugusu?
Ya mashabiki zangu niwaambie kitu kimoja tu ambacho ni cha kuwapa moyo, waendelee kuisupport Espoir, waendelee kuichangia Espoir, waendelee kushabikia Espoir kwa sababu hatujawahi kuwafelisha mpaka hapa tulipo. Ya, hii ni hatua ya pili kufika fainali na kila tukifika fainali lazima tupeleke kombe yetu. Ya, tushafika fainali mara ya kwanza tulipambana na Renaissance EA tukawa tunachukua kombe, na hii ni ya pili tumekutana na King A hapo Kerdele tumeweza kuwachukua kombe. Kwa hiyo nafikiri wasiwe na shaka wala wasiwe na mashaka yote yale. Espoir ni timu nzuri hapa kambini, sasa hivi tumejenga jina na tumeweka heshima kubwa. Kwa hiyo endelee kushabikia Espoir, endelee kutusupport wala wasiwe na shaka, maana Espoir kwa sasa hivi ni timu nzuri hapa kambini.
Asante sana brother kwa muda wako, lakini pia niwashukuru sana. Hii ni Abedi TV jicho la nyumbani. Endelea kuwa pamoja nasi kwa update zote siku baada ya siku. Endelea kuenjoy update za Abedi TV jicho la nyumbani. Host wako Said Maisha, nyuma ya kamera yuko King Safa. Alamsik.
Abedi TV, jicho la nyumbani.